Ronaldo ana miaka 41 na mpaka sasa hivi yuko uwanjani anaendelea kukichafua. Jana pia kafunga kwenye game yake ya kurudi baada ya ule mgomo. Al Nassr ameshinda chuma mbili, goli 2-0. Ronaldo naye kascore goli. Kwa umri wa Ronaldo sasa hivi anachokifanya naamini sio tu pesa, yani sio swala la pesa. Hata kama analipwa sio tu swala la pesa. Ni spirit ya kutaka kutengeneza historia, kuacha historia, kuacha legacy. Kwamba siku moja dunia itakuja ikae izungumze mbali na yote aliyofanya, kwamba huyu jamaa baada ya miaka 41 aliendelea kufanya 1 2 3 4 5 6. Miaka 41 unazungumzia wachezaji wengine wangekuwa wameshaamua kustaafu na kufanya michongo mingine, kwa sababu kama pesa ipo, ana mabiashara ya kumlisha maisha na maisha yake yote mpaka anazeeka na, you understand, hana shida ya pesa. Money is not a problem, kwa sababu ingekuwa issue ni pesa, Ronaldo anaingiza shilingi ngapi? Acha tu football, kwenye michongo yake mingine anaingiza shilingi ngapi? A lot of money, brother. But this guy bado yuko uwanjani, sio kwa sababu ya pesa tu, records, kutengeneza records ambazo ipo siku akikaa aone watu wanazungumza, which is it's a good spirit. Ni kitu kizuri sana, ni njaa ya kuonyesha kwamba usiridhike. It's a message kwamba usiridhike. Doesn't matter umefanikiwa kiasi gani, keep pushing, keep fighting. This guy amefikisha magoli 962 sasa hivi nafikiri. Naamini hata akifikisha magoli 1000 kama bado anajiona yuko fit, ataendelea kucheza. Ataendelea kucheza. Nafikiri siku ambayo Ronaldo ataamua kustaafu ni siku ambayo ataona kweli nikimove mguu, nikipiga shuti mambo hayaendi. Kweli nimechoka. But as long as boli linaendelea kupigika uwanjani, huyu jamaa asitudanganye, na muda mrefu sana wa kucheza. Bado ana time kubwa sana. Ukimwangalia tu, yeah, still energy ipo. Skills pia kidogo bado zipo. It's a good thing, good thing. Ni roho ambayo watu wachache sana wanaweza kubarikiwa kuwa nayo. Kwamba nimefanikiwa lakini still nahitaji zaidi. I need more, I need more. Good thing.